Sister. Kama hutojali. Mimi naitwa Rabani. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Manka. Kuna lingine?
Ndiyo dada. Nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Namba yangu mimi?
Ndiyo.
Sasa mimi nakupaje namba wakati sikufahamu?
Dada utanifahamu, ungenipa tu namba yako ya simu.
Siwezi.
Kwa nini dadangu?
Ndio mara ya kwanza nakuona kaka, sikufahamu. Mimi siwezi nikatoa namba.
Dada ungenipa tu namba. Nina shida muhimu sana na wewe.
Lete simu niandike.
Simu nimeiacha nyumbani, ungenitajia tu niandike chini.
Ha. Namba yangu unaiandikaje chini? Kabisa?
Dada ungefanya tu hivyo.
Okay, poa, andika basi. 07.
Halo? Habari yako? Poa. Unaongea na Labani, bila shaka wewe ni Manka. Ya, shida yangu ni nataka kuongea na wewe japo dakika chache tu, si uko wapi kwa saizi? Ah, Holland unapata kinywaji. Kama utojali naweza nikafika hapo. Basi sawa, nakuja. Sasa hivi.
Hey, hello. Umefika wapi sasa nakusubiri wewe? Ah, panda basi ghorofa la juu kabisa, nipo mwenyewe. Haya, poa.
Kweli? Wewe unakunywa soda, pombe hautumii?
Hapana, situmiaji. Unajua Maka, bila kupoteza muda, ningezungumza tu kweli ambao uko ndani ya moyo wangu. Mwanamume bila mwanamke hajakamilika bado. Na wahenga wanasema penye nia pana njia. Ukweli ni kwamba nimepokuona tu pale shopping, nimetokea sana kuvutiwa na wewe.
Bwana, sitaki mimi kucheka saizi.
Hapana, sio kwamba nakuchekesha. Namaanisha mimi ni kijana, bado sijapata mwenzangu, na nimeona wewe unaweza ukafaa kuwa
Hivi kwa maisha ya kawaida, yaani umekutana na mimi from nowhere, haunijui eh? Haufahamu tabia yangu kweli?
Inawezekana nisifahamu tabia yako, lakini kwa muonekano wako wa nje ninavyokuona jinsi ulivyo mrembo, unaonekana hata tabia yako inaweza ikawa rembo kama jinsi uso wako ulivyo.
Uzuri wangu usikutishe, sawa? Wapo wanawake wengi wazuri zaidi yangu. Kwa hiyo mi naona hao ndo wanakufaa, sio mimi.
Hapana, maisha ni safari ndefu, na sio kwamba nimeanza kuyatembea leo. Nimekutana na wengi, wembamba, wanene, warefu, wafupi, lakini wote hao sijawahi vutiwa na hata mmoja. Lakini wewe
Kwa hiyo unaweza ukaniambia hicho ndo kilikuleta hapa?
hasa ndio kikubwa.
Basi mi sihitaji kuwa na mahusiano na mtu. Muda ukifika nitakuwa na mwanaume.
Hapana Maka, japo kila kitu kinaenda na muda wake. Mimi naona mbona ni binti mkubwa, unastahili kupata mwenza.
Hebu acha kuwa mbishi, mbona hivyo?
Basi sawa sawa.
Nielewe.
Vipi, wakuongezea bia
Hayo ndo maneno sasa. Sawa?
ngapi?
2, 3, hata 4 zinatosha.
Eti eh? Basi haina shida. Muda umeenda sana, nikikupeleka nyumbani basi.
Tangulia. Kuja.
Kwani nyumbani wapi?
Kwani wewe si umenikuta hapa?